Hello, habari. Ni wakati mwingine tena na wasaa mwingine tena tunakutana katika mfululizo vipindi mbalimbali vinavyohusiana na teknolojia mbalimbali. Basi tega sikio lako vizuri kunisikiliza vizuri, nimekuletea mada hii hapa, bila shaka itakusaidia katika maisha yako ya kila siku na shughuli zako za kila siku.
Basi jinsi ya
Kuflash simu bila
kutumia computer. Simu yenyewe ni zile aina ya smart kitochi. Smart kitochi ni
simu moja hivi zinatengenezwa na kampuni ya simu. Maana yake kuna smart kitochi za mtandao wa Vodacom na smart kitochi za mtandao wa Yas au Tigo. Na simu hizo huwa zinasoma laini ya mtandao wa kampuni pekee. Maana yake kama simu ni ya Vodacom itasoma mtandao wa Vodacom tu, na kama simu ni ya mtandao wa Tigo au Yas itasoma mtandao wa Tigo pekee. Basi hili sio lengo letu. Lengo letu ni kuflash. Yaani tunawezaje kuflash simu hiyo kama umesahau simu hiyo password? Yaani simu hiyo ya smart kitochi kama umesahau password, sasa wewe hutaki kwenda kuflash simu hiyo kwa kutumia kompyuta, unaweza ukaflash hapo hapo chapo tu kwa kutumia hiyo njia ya bila kutumia hard resets. Ni rahisi sana. Basi cha muhimu ni unisikilize vizuri. Ila nakukumbusha kama wewe ndo mara ya kwanza kutazama video hii ama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel hii ya Shayia TV, na kuomba chukua muda kidogo, angalia upande wako wa simu wa kulia au jinsi unavyoangalia video hii kwenye skrini, angalia neno limeandikwa subscribe. Hebu jitahidi uguse neno hilo subscribe. Ukifanya hivyo itakuwa rahisi kwa kila video ambazo nitakuwa natoa za mafunzo mbalimbali yanayohusiana na teknolojia utakuwa unazipata kwa haraka zaidi. Basi tuendelee. Ni jinsi gani unaweza kuflash simu aina ya smart kitochi ya mtandao wa Vodacom au ya Yas bila kutumia kompyuta? Basi tuanze na kuflash simu ya smart kitochi ya mtandao wa Tigo au Yas. Unaona? Ya mtandao wa nini? Wa Yas. Angalia kwenye screen hii hapo niliyokuonyesha ndo smart kitochi. Smart kitochi ndo ziko hivi, imeandikwa T-SMART. Huwa ni 4G. Hebu ziangalie vizuri. Angalia hiyo picha, ndo aina ya simu ambayo tunaiflash bila kutumia kompyuta. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ili kuflash simu hii ya mtandao wa Yas. Kumbuka tumeanza na ya mtandao wa Yas, usije ukachanganya hapa, maana yake haitakubali. Haitakubali. Fanya hivi. Kama unataka kuflash simu hii ya mtandao wa Yas ambayo ni simu aina ya smart kitochi, uta click au utakandamiza sehemu ya kuzimia simu. Sehemu ya kuzimia simu tunaijua, ile button ya kuzimia simu. Utabonyeza kwa nguvu, utabonyeza hiyo sehemu na sifuri. Yaani kidole kimoja utabonyeza sehemu ya kuzimia simu na kidole kingine utabonyeza sifuri. Utabonyezea hivi, utatulizia. Umeona? Yaani usibonyeze, unabonyeza bila kuachia. Unabonyeza zote kwa pamoja. Yaani unabonyeza sehemu ya kuzimia simu na sifuri zote kwa pamoja bila kuachia. Yaani unabonyeza hivi, usiachie.
Lakini kabla ya yote hapo, maana yake simu hiyo labda itakuwa ilikuwa imewashwa. Unaona? Imewashwa na inakuonyesha uandika password na password zenyewe ndio umesahau. Sasa utafanya hivi, ili izime hiyo simu utatoa betri. Unaona? Toa betri hilo simu. Toa betri hiyo simu. Ukishatoa betri simu sinazima bwana. Maana yake ni rahisi tu. Toa betri ni njia rahisi sana. Toa betri, kisha baada ya kutoa betri ndio utafanya hiyo mchakato niliokuambia. Maana yake utabonyeza hiyo sehemu ya kuzimia simu na alama, na utabonyeza na hiyo herufi ya sifuri. Utabonyeza kwa pamoja. Hii njia nimerudia. Kumbuka narudia rudia ili usisahau kabisa. Maana yake hapa narudia sehemu ya kuzimia simu, hiyo button ya kuzimia simu utabonyeza kwa pamoja na sifuri. Yaani kidole kingine utabonyeza sehemu ya kuzimia simu na kidole kingine utabonyeza alama, utabonyeza hiyo sifuri. Utabonyeza kwa pamoja. Ukibonyeza utatulizia hapo hapo. Ukishatulizia hapo hapo utasubiri mpaka simu iwake yenyewe. Unaona? Ikianza kuwaka tu utaachia hii sehemu ya kuzimia simu, ila hautaachia sifuri. Umenielewa vizuri hapo? Narudia tena. Wakati ukibonyeza hiyo sehemu ya kuzimia simu na sifuri kwa pamoja, yani utabonyeza yani kwa muda kidogo bila kuachia. Ukishabonyeza hivyo, hii simu itaanza kuwaka. Ikishaanza kuwaka, achia tu sehemu ya kuzimia simu, usiachie sifuri. Umeshanipata vizuri? Ehe, utasubiri iwake. Ikishawaka italeta maneno kwenye screen au kwenye kioo. Ikishaleta maneno kwenye screen utaachia hiyo sifuri. Baada ya kuachia hiyo sifuri, utaenda hiyo sehemu ya katikati hiyo. Sehemu ya katikati ya simu, button ya katikati. Button ya katikati huwa ina button zingine pembeni pembeni. Sasa sehemu hiyo ya katikati ndio sehemu ya kuselect au sehemu ya kuchagua. Utashuka chini, utabonyeza hiyo sehemu ya chini, utashuka chini, utashuka chini, utatafuta neno la ku reset factory. Maana yake la kufuta data zote, password zote kama zilikuwepo za zamani, itakuwa kama simu ilivyozaliwa au kama simu mpya. Ushanipata vizuri? Basi hii ni njia ya kuflash simu bila kutumia kompyuta. Simu hii ni Smart kitochi ya mtandao wa Yas au Tigo. Basi tunaendelea na jinsi ya kuflash simu ya Smart kitochi kama jinsi inavyoonekana kwenye simu, kwenye hiyo screen, au kwenye kioo chako cha kompyuta au cha simu. Hebu iangalie hiyo simu. Hasa tunaingia ya mtandao wa Vodacom. Jinsi ya kuflash ya mtandao wa Vodacom. Na kama hujui nini ya mtandao wa Vodacom wa Tigo, utajaribu njia zote nitakazokuambia. Utafanya hivi. Utatoa betri kama kawaida, kama jinsi nilivyokuelekeza mara ya kwanza, ili simu izime. Ukishatoa betri utairudishia hiyo betri ya simu. Ukishairudishia hiyo betri ya simu utabonyeza katikati. Angalia hiyo simu ina button za katikati. Yaani achana na hizi button zenye namba, button ile katikati ile yenye iliyokaa kwa round. Ile yenye nalia kurekodi hiyo, yenye alama ya kurekodi. Yaani yenye alama ya rekodi. Utaibonyeza hiyo button kubwa. Maana yake button kubwa kwenye simu ndio hiyo tu. Utaibonyeza hiyo button kubwa, utabonyeza kwa pamoja, utabonyeza kwa pamoja na alama ya nyota. Kumbuka hii hapa mara ya kwanza ni Tigo au Yas, sasa hivi tuna flash smart torch ya mtandao wa Vodacom. Basi utabonyeza kwa pamoja na mtandao wa, utabonyeza na alama ya nyota, utabonyeza sehemu ya katikati hiyo kwa pamoja na nyota. Ukishakandamiza, unakandamiza kwa muda kidogo. Utasubiri mpaka iwake. Ikishawaka unaachia tu sehemu ya katikati ya kwanza, unasubiri, usiachie nyota. Basi kishafanya hivyo, utaona maneno yameshakuja kwenye screen yako ya kisima kitochi hicho. Basi utatafuta neno la kureset, utakuwa unalitafutia kwa hiyo sehemu ya round hiyo yenye sehemu ile ya mzunguko ya batani kubwa hiyo, utatafuta sehemu ya kureset simu, yani ya kufuta kila kitu, reset factory. Huwa inakaa mwisho ya mwisho kwa maneno yote kabisa, iko mwisho kabisa. Utafuta Hizo data zote simu yako itakuwa tayari kwa ajili ya matumizi, itakuwa kama ilivyozaliwa. Maana yake haitakuwa kabisa na password zile ambazo ulikuwa umesahau au kama ilikuwa imestaki. Unaona? Basi mpaka hapo bila shaka kila mtu amenielewa jinsi ya kuflash smart kitochi za mtandao wa Vodacom na mtandao wa Yas. Basi ili iwe rahisi kufuatilia baadhi ya elimu na mambo mengi ambayo nitakuwa natoa ambayo nitakuwa naelekeza kwenye chaneli hii, ni vizuri uka subscribe. Maana yake neno subscribe lipo upande wa kulia mwa simu yako, ukiligusa tu neno hilo, kwa kila video ambazo nitakuwa natoa utakuwa unazipata kwa haraka zaidi. Na kutakia siku njema na ufuatiliaji mzuri wa vipindi mbalimbali vya Shayia TV.